Sasa tumeamua si kujitangaza ni Waislamu kwa vitu vingine, lakini si kwa kuswali. Uislamu wataka mtu autangaze kwa kuswali, ndio tulivyofundishwa. Swala ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa maeneo ya mjini kama haya, siku ya Ijumaa misikiti ikijaa, tafsiri sio kama vijijini. Vijijini siku ya Ijumaa misikiti ikijaa ni sawa, kwa sababu misikiti midogo inafungwa ili watu wajikusanye pamoja wakaswali Ijumaa. Misikiti ya mjini ikijaa wakati hakuna midogo inaofungwa, maana yake wale Waislamu hawaswali, wanaswali Ijumaa. Lakini vijijini kawaida misikiti midogo midogo inafungwa. Ijumaa yatakiwa watu wakusanyike pamoja, wawe wengi. Misikiti ya mjini hii huwezi kufunga na swali yote. Sasa mbona inajaa sana Ijumaa? Kwani hawa wako wapi hawa? Sasa ni wachache alau Ijumaa. Kuna Muislamu aswali walau Ijumaa. Kuna mwingine haswali kabisa walau siku ya Idi, mpaka vile akivaa kanzu ule mtaa unamstaajabu. Akimaliza kuswali siku ya Idi, enda ikunja kanzu yake siku ya Idi tena. Na mwingine hata siku ya Idi pia hendi. Kigego huyo angoja tumswalie sisi wenzake, tutamswalia. Lakini baada ya kuswalia, swala ndiyo ibada ya kwanza atakayoulizwa nayo mja kaburini. Swala ikiwa nzuri, yaliyo baada ya swala mepesi. Swala ikiwa mbaya, yaliyo baada ya swala mazito. Kwa hiyo swala ndio tangazo letu Waislamu sisi. Kwa hiyo ni vyema kila Muislamu awe anamnongoneza mwenzake kuswali. Bwana swala bwana, na amuite kwa lugha ya heshima na lugha ya busara, asimuite kwa lugha ya kejeli na lugha ya dharau. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umtakaye. Halafu huyu ukimlingania kwa busara na kwa hikima, maneno yale yataingia kwenye akili. Ukimlingania kwa ukali, kwa kejeli, kwa dharau, hawezi kutii. Tuhimizane swala. Sasa hivi majumba yetu hayana swala. Kama baba anaswali, mama haswali, watoto hawaswali. Kama baba anaswali, vijana hawataki kuswali. Allah Allah, swala iwe ndio tangazo la Muislamu. Muislamu hajulikani kwa kanzu na kwa kofia. Hata wanaouza kanzu na kofia hawapei masharti na dini kwamba muwauzie Waislamu tu. La, waweza kumuuzia mtu yote. Muislamu atakiwa ajitangaze kwa swala. Na ndio maana ikaambiwa swala ndio alfarqu ma baina na baina almushrikina sala. Maana yake hawa hawaswali. Ndio tangazo hilo, ndaka swali. Sasa ikibakia Muislamu kuswali hataki, ila atakajue anayeswali maukifu yake ikoje. Acha maukifu, nenda kaswali wakati ndio huu. Kwa sababu ukiwa huswali sawa tu, wenzio wakati ukifa atakuombea Firdausi, ndio kawaida. Una mtu mmoja kafa, Mungu ampe Firdausi ndugu yetu, katangulia akhira, sawa. Lakini huyu mwenyewe anayeomba anajua huyu hana Firdausi. Firdausi hatari kuswala, Firdausi ya. Lakini aliokufa jirani yako utamwombea Firdausi. Aliokufa ni mtoto wa ndugu yako utamwombea Firdausi. Aliokufa ndugu yako utamwombea Firdausi. Firdausi gani haina ibada? Ibada kubwa ni swala. Kwa hiyo Allah Allah, tuhimizane swala, na iwe ni swala ambayo mtu anaijua. Kila mmoja angalie maadili mtoto na mkubwa, maadili hayapo. Maadili mzazi kwa mtoto, mke kwa mume, mwanafunzi kwa mwalimu, mwalimu kwa mwanafunzi, maadili yamekufa. Sasa kila mmoja achukue juhudi, asimnyoshee kidole mwenzake kwamba hali ya maadili ngumu, serikali inaachia tu watalii hawa serikali. Kila mmoja achukue sehemu yake. Sisi wazazi tuchukue sehemu yetu kwenye kifo cha maadili, kwa sababu yule mtoto anapotoka nyumbani na kiguo kisichomfaa, mie mzazi naona. Yule mtoto wa kike akitoka nyumbani kisuruali kimembana, mie mzazi naona. Lakini huyu kijana wa kiume naye anayekwenda saluni akasukwa nywele kama mwanamke, mzazi pia anaona. Mwisho huyu kijana atoga masikio, anavaa mikufu, wazazi tunayaona hayo. Kwa kila mmoja achukue nafasi kwa kiwango chake kuweza kuokoa hii hali. Hali si nzuri, maadili yametokomea. Ukisikiliza maredio leo wasikia huyu kabakwa. Ukisikia maredio leo mtu mzima kabaka mtoto. Ukisikiliza maredio leo wasio kafungwa miaka 30 lakini huyu kaachiwa. Sio, najiuliza yale maadili yamekufa mpaka ule unyama umeingia kwa mwanadamu. Mwanadamu mtu mzima anakwenda kukatamani katoka dogo, unashangaa anamtamani vipi?
Wakati tukivuta hisia, hisia hazipo, lakini ule ushaitani ukijaa unatamani chochote. Yote hayo kwa sababu kukosekana maadili. Duniani huko kuna kumeendelea huko, ambako wametoa ruhusa wanaume eti waoe wanaume zao, wanawake wanawake zao, ni kukosekana maadili tu. Wala wale sio mfano. Mfano wa kuiga sisi kwetu Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye uswatun hasana kwetu. Masahaba ndio wa kuwaiga. Sasa wale walioendelea, wale wameendelea mpaka unamuona mama anamsindikiza kijana wake wa kiume anakwenda kuolewa. Hapati wajukuu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapati wajukuu yule mama, na yule kijana atakuwa mbovu baadaye, atakosa afya. Lakini mwisho wa yote laana ile haiwezi kuwaacha salama. Kawaida ukimuudhi Mwenyezi Mungu tena kwa ujeuri, lazima Mungu alete balaa katika zile nchi. Kwa kuna mabalaa mengi hatuwaapizi, sio kazi yetu kuwapiza. Uislamu dini ya huruma, lakini mabalaa katika tatizo la maadili. Kwa jambo hili si la kuiachia serikali, si la kumnyoshea kidole mwenzako. Si ajabu huyu kijana ambaye anavunja maadili ni wewe hukumsaidia fizi ya shule wakati babake hana uwezo, ni wewe umemnyima zaka ndio maana amekosa maisha, ni wewe ulimwangalia mwanao hukumwangalia yeye. Yani alimradi tusichekane, kila mmoja achukue hatua juu ya maadili. Mwenyezi Mungu atuamshe tuweze kuthamini swala. Mwenyezi Mungu atuamshe tuthamini elimu hasa ya dini. Mwenyezi Mungu atuamshe kampeni ya maadili, sio maneno matatu kama hivi, haya hayatoshi. Tuanzisheni kampeni maalumu, tuangalie tunafanya mikutano, tuangalie tunafanya makongamano, ili kuangalia tufanye nini, kuna laana gani zimeingia katika hizi nchi, kuna nini, ili tukishafanya mikutano tutapata ufumbuzi. Au ufumbuzi hapa, tugawaneni kazi, hawa wakatoe mawaidha huku, hawa wakaongee na kina mama, hawa wakaongee na wanafunzi, hawa wakaongee na wazee, hawa wakaongee na polisi, hawa wakaongee na majaji na mahakimu. Tutagawana kazi baada ya kuanzisha kampeni. Mwenyezi Mungu atuamshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.